Hujawahi shindwa Bwana. Tunakualika leo Bwana ili uweze kusema nasi Bwana.
Oh yes.
Tumekuja hapa Bwana ili tuweze kusikia kutoka kwako Bwana, maana neno lako ni la kweli na la amina Bwana, linatusaidia kila siku, kila wakati kupiga hatua kwa maisha Bwana. Tunakuita katika maisha yetu, tunakuita katika familia zetu Bwana, tunakualika Bwana, hata tukienda kuanza Bwana, anza nasi Bwana. Wacha tuweze kusikia kutoka kwako Bwana, wacha uweze kututengeneza Bwana, maana neno lako linatutengeneza Bwana, linatunyorosha Bwana na linatueleza Bwana jinsi tunafaa tutembee kwa neno lako Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, ukipita Bwana, usitupite Bwana, utusaidie Bwana tuweze kuelewa na tuweke roho maneno yako kwa mioyo yetu Bwana, ili tuweze kutembea nayo Bwana.
Yes.
Tulinde Bwana, tunaomba Bwana ulinde wale wenye wana travel Bwana, wale pia wenye ni wagonjwa Bwana, asubuhi ya leo Mungu wafikie na uwaponye Bwana.
Mm. Yes.
Wale pia Mungu hawana Bwana, wafikie Bwana na uwape Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu wa miungu Bwana.
Yes.
Hakuna Mungu kama wewe Mungu, hakuna Mungu kama wewe kwa maisha yetu Bwana. Tunakuhitaji, tunakuinua Bwana. Tunasema wacha uinuke Bwana, mimi nipungue Bwana.
Yes.
Wacha sisi tupungue na wewe uinuke uonekane kwa maisha yetu Bwana. Wacha tuweze kusikia kutoka kwako Bwana, na ni katika jina la Yesu ninaomba na nikiamini.
Amen.
Amen. Karibu.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God, youth.
Bwana Yesu asifiwe vijana. You are not responding.
God is Kwa chama kukosa. Ni baridi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Ni baridi ama?
Somehow.
Eh? Mchangamke sababu tunataka kusikia neno la Mungu.
We want you to be jovial because we want to hear the word of God.
We want to read from the book of Matthew.
Tutasoma katika kitabu cha Mathayo,
Matthew chapter number 12.
Mathayo 12,
12 from verse 33.
Mathayo 12 mstari wa 33.
It says, either make the tree good and its fruit good. Matthew chapter 12 verse 33 says, either make the tree good and its fruit good, or make the tree bad and its fruit bad. For the tree is known by its fruit. You brood of vipers, how can you speak good when you have evil? For out of your abundance of the heart the mouth speaks. The good man out of his good treasure brings forth good, and the evil man out of his evil treasure brings evil. I tell you, on the day of judgment, men will render account for every I tell you, on the day of judgment, men will render account for every careless word they utter. For by your words you will be justified, and by your words you will be condemned.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
That is the topic. That is the message that the Lord has given us this morning,
Hiyo ndio ujumbe ambao Mungu amenipa asubuhi ya leo,
so that we can share it for us among ourselves.
ili tupate kujumuika pamoja.
You know, when I'm talking here,
Wakati ninaongea hapa,
I'm talking to you and I'm also talking to myself.
ninaongea nanyi, nami pia nasikia hiyo sauti.
That's why I'm saying that we are sharing among us.
Ndio maana tumesema kwamba tunajumuika pamoja.
I get something from it and you also get something from it.
Napata mafunzo kwa hilo neno, nanyi pia mpokee mafundisho kutoka kwa hilo neno.
The reading that we have just read,
Na maandiko ambayo tumesoma
the headline of it is about the tree and its fruit.
katika ujumbe ambao iko hapo ni mti na matunda yake.
I know we all know
Jua sisi wote tunajua mti ni nini,
We all have seen trees.
na sisi wote tumeona miti.
There are some trees that they bear fruits,
Kuna miti mengine ambayo inazaa matunda
some doesn't.
na mengine haizai matunda.
But at this point,
Na katika hii hatua,
the one that we are talking about is that the one that has fruits.
kwa ile tumesoma ni ile mti ambayo inazaa matunda,
And we know so many kinds of fruits.
na tunajua matunda mbalimbali.
There are some fruits that are sweet.
Kuna matunda mengine tamu
There are some fruits that are sour.
na kuna matunda mengine ambayo ni kali.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Some sweet fruits, I know all of them we eat. Yes, we eat sweet fruits.
Na kwa hizo matunda sisi watu hula matunda yale ni matamu,
But sour fruits, some are not eaten.
na katika matunda ambayo ni kali mengine hayaliwi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
There are even other wild fruits
Na kuna pia matunda yale mbaya,
that nobody can even think of eating them.
ni matunda yale ya mwituni ambayo mtu afikirii kuyala.
Even if you see them, you just pass,
Hata ukiyaona unapita tu,
because you know they are not good for human consumption.
kwa sababu unajua ni matunda ambayo hayaliwi na binadamu.
But here, Jesus was talking to his disciples,
Na hapa Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake.
and he was talking about tree and its fruits.
Alikuwa anaongea kuhusu matunda, mti na matunda yake.
You know, according to the fruits that you are bearing,
Kulingana na matunda ambayo unabizaa ama unatoa,
that one will determine who are you.
hiyo inamaanisha wewe ni nani.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
If you are a youth
Kama wewe ni kijana
and your fruits are sour,
na matunda yako ni makali,
that even your parents cannot even take,
hata wazazi wako wawezi tamani kula,
your friends cannot even take,
marafiki zako wawezi tamani, inamaanisha
that means that you are not a good youth.
wewe sio kijana mzuri,
You are not a good tree.
wewe sio mti mzuri, wewe uko tu pale na uko tu bila faida, hata kwa ile jamii, hata kwa wazazi wako, hata kwa nchi yako.
You are just there and you are valueless, even to the community and even to your parents and even to your country. If you are a good youth, you have to produce a good fruits.
Kama wewe ni kijana mzuri, unapaswa kutoa matunda mazuri,
A good fruits that can make someone happy.
matunda mazuri ambayo inaweza furahisha mtu.
Jesus told his disciples,
Yesu aliambia wanafunzi wake,
from my book says that to have a good fruit,
anasema ili uwe na matunda mazuri
you must have a healthy tree.
lazima uwe na kwa mti mzuri.
You know, for we to get something good from you,
Kwa sisi kupata kitu kizuri kutoka kwako,
we have to cultivate a good life for you,
lazima utukupe maisha mazuri.
so that when you grow up,
Wakati unapokuwa
you become someone with worth,
unakuwa mtu wa faida,
someone who can be looked at,
mtu ambaye anaweza tazamiwa,
someone who can bring change.
mtu ambaye anaweza leta mabadiliko.
So we have to cultivate your future.
Lazima tutengeneze maisha yako ya kesho,
And we cultivate it as you are still young.
na tunaitengeneza wakati wewe ni mdogo.
Then when you reach at a point where you are a youth,
Wakati umefika katika umri wa mwanarika,
that's when we are starting to see how healthy you are,
hapo ndio tunaona ile jinsi ulivyo,
depending on what you are producing.
kulingana na kile unatoa.
It may be something that you are saying.
Inaweza kuwa jambo ambalo Nasema ama ni kitu ambayo unatenda.
or it may be something that you are doing. That one will determine and will make us know
Hiyo italingana na itafanya tujue
what kind of a person you are, what kind of a youth you are.
wewe ni mtu wa aina gani, wewe ni mwanarika wa aina gani.
From now, you ought to have started knowing your destiny.
Sasa leo tunaanza kujua hatima yako,
You ought to have started knowing your future.
tunaanza kujua kesho yako.
By now, you ought to have started knowing what you want to be.
Inafaa tujue unataka kuwa nani,
Because your parents, the people, your guidance have already cultivated the good things in you.
manake tayari wazazi wenyu wameweka vitu mazuri ndani yenu, wamewapeleka shuleni, wamewapeleka katika chuo kikuu,
They have taken you to schools. They have taken you to colleges. They have done everything possible for them
wamefanya vitu zote ambayo inahitajika wao
so that they make you be a good people.
ili wakufanye ama wakuwezeshe uwe mtu mzuri.
So Jesus was telling his disciples that to have a good fruit, you must have a healthy tree.
Sasa Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake, ili kuwe na matunda mazuri lazima uwe na kwa mti mzuri, na kwa hiyo mti mzuri
And that healthy tree, it needs some security.
inataka ulinzi,
It needs some watering.
inahitaji kumwagiwa maji.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
It needs some cultivation.
Inahitaji kulindwa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So we have done our best.
Tumefanya uo uzuri uwezo wetu, na umefika wakati wewe ni kijana
And now you have reached at a point where you are a youth who knows what she or he wants.
ambaye anajua ni nini unataka.
He can think of his own.
Unaweza fikiria wewe mwenyewe,
He can say things that someone may even listen to.
unaweza sema jambo ambao mtu asikie.
So the Bible goes on telling us that a tree is known by the kind of a fruit that it bears.
Biblia inaendelea ikisema mti inajulikana kwa ile matunda ambayo inatoa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
We want to identify you
Tunataka kukujua wewe
with what you are bearing here,
kwa kile unaleta hapa, kile una faida ambayo unaleta kwa jamii.
what you are bearing to the community. That one will show us that you are a good tree or you are a bad tree.
Hiyo itatuonyesha kwamba wewe ni mti mzuri ama wewe ni mti mbaya.
You are a good youth or you are a bad youth.
Wewe ni kijana mzuri ama wewe ni kijana mbaya.
You know, if you are a good youth, we will be happy with your fruits.
Kama wewe ni kijana mzuri, tutafurahia matunda yako,
We will love whatever you will bring to us.
tutapenda kile unatuletea.
Even if you stand and speak to us, we will listen to you.
Hata kama umesimama ukituongelesha, tutakusikia na tutajua kwamba
And we will know that you have something good in you.
tutajua uko na kitu kizuri ndani yako.
So if you are a healthy tree,
Sasa kama wewe ni mti mzuri, utatoa matunda mazuri, utatoa matunda matamu, si ile matunda kali.
you will bear a good fruits. You will bear sweet fruits, not a sour fruit. So today you have to identify, and today you have to make a choice that as I am a youth, my parents has done this and this.
Leo unapaswa ujue, leo inapaswa kuchagua. Kama kijana, wazazi wangu wamenifanyia hiki na kile, jamii inanitazama,
The community is looking upon me. I have to produce a good fruit so that I may be a good responsible citizen of this nation.
napaswa kutoa matunda mazuri ili niwe kijana ambaye anawajibika katika nchi yake.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Those people who are up there, those people whom you are seeing in TV, having a good jobs, good titles, they were people like you.
Watu ambao wako kule juu, ambao unaona katika runinga, ambao wako na kazi mazuri, wako na majina mazuri, walikuwa ni watu kama nyinyi, na kwa sababu
But because they produced a good fruits at their youth, they did not go into things that now people call that Gen Zs.
walitoa matunda mazuri katika ujana wao, wakuenda ambao watu wanasema kwamba ni Gen Z.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
That is just a race.
Hiyo ni mwendo mbio tu, hiyo iko pale, ni kitu ambayo iko pale,
It is just there. It is just something that is there. It cannot help you with anything.
haiwezi kukusaidia na jambo lolote.
Don't put your mind there.
Usiweke mawazo wako pale.
Because if you put your mind there, you will go there and acquire something bad from there.
Ukiweka mawazo yako pale, utaenda pale na uchukue kitu kibaya pale.
And when you come back with it, it will ruin your life.
Unapokuja rudi nayo, itaharibu maisha yako, itachukua hadi maisha yako pale.
It may even take your life there. Or have you seen it killing people there?
Tumeona watu wengi wakiuawa, watu wamekufa pale, vitu zimetendeka vibaya.
People have died there. Things have happened there. Because of what?
Kwa sababu gani?
Because of that kind of attack.
Kwa sababu ya hiyo pigo.
That are Gen Z.
ambayo ni Gen Z.
So now you want to call yourself that I am a Gen Z.
Sasa unataka kujiita mimi kwamba ni Gen Z.
No one can look upon me.
Hakuna mtu anaweza nitazama.
I want to tell you something.
Nataka nikwambie kitu.
Here is a situation where you have to make a decision to say that I am a saved youth.
Hii ni hali ambayo inatafuta kuwa uamuzi. Useme kwamba mimi ni kijana ambaye ameokoka.
Yes, I need to fight for my rights.
Ndiyo napaswa kupigania haki yangu.
But how can I fight for my rights?
Na jinsi gani nitapigia haki yangu?
You cannot fight for your rights at a physical fight.
Hauwezi pigania haki yako katika kimwili.
Your right, fight for it spiritually.
Haki yako tunapigania kiroho.
Just tell God whatever you want.
Ambia Mungu unachotaka.
You know, if you are producing a good fruit, you can kneel down, talk to God, even without going to the street, and say that you are going to demonstrate.
Unapotoa matunda mazuri, unaweza piga magoti na uongee na Mungu. Hata badala ya kwenda katika ujenzi, ati kwamba unaenda kumaombamo, unaweza piga magoti, upigane vita vyako kwa magoti.
You can kneel down and fight your battles on your knees. Tell God that I am.
Ambia Mungu kwamba, kwambia mimi ni kijana na siwezi enda katika maandamano, manake mimi nimeokoka.
Yes, of course I am a Gen Z. But I cannot go there because I am a saved youth. And I want to fight this battle on my knee.
Nataka kupigana hizi vita katika magoti yangu.
God will make a difference.
Mungu ataleta mabadiliko kama tu utazaa matunda mazuri.
Only if you are producing a good fruit. The Bible goes on to say, how can you say good things
Biblia inaendelea ikisema, utasemaje maneno mazuri kama wewe ni mtu mbaya?
when you are evil? Praise God.
Praise the living God.
If you are producing bad fruit,
Unapotoa matunda mabaya,
now that is when you are evil.
hapo hivyo wewe utakuwa mbaya, au utakuwa mtu ambaye haajibiki.
You are not someone responsible. Even if you get out to go to the street,
Hata utoke uende katika barabara,
maybe you will not come back alive.
pengine hautarudi ukiwa mzima, utakufa pale nje kwa sababu umekuwa mbaya, hauzai matunda mazuri.
Maybe you will die there because you are evil. You don't produce good fruit. I want to beseech you today that you have to produce good fruit because you are a good tree.
Nataka kuambia leo, unapaswa kuzaa matunda mazuri kwa sababu wewe ni mti mzuri.
I believe that all of us, we are good youth who knows their value, who knows their rights, who knows whatever they want, who knows what they stand for, who knows what they want in their future.
Ninaamini sisi wote, sisi ni vijana wazuri ambao wanajua gharama yao, wanajua haki yao, wanajua kile wanataka, wanajua kile wanasimamia, wanajua kile wanataka kwa maisha yao ya kesho.
So they cannot do something that is worthless to ruin that has been cultivated.
Hawezi tenda kitu ambayo si ya maana, ambayo itaharibu kile imetengenezwa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
We have cultivated some good things in you.
Tumetengeneza vitu mazuri ndani yenu na tunaangalia nyinyi
And we are looking upon you so that you can come back with something good
ili mtuletee mambo mazuri ambayo italeta mabadiliko, ambayo italeta mabadiliko, ambayo inaweza fanya mtu aseme kwa kweli kuna Mungu hapa, na huyo Mungu atajidhihirisha kama tumeamini
that can make a difference, that can bring change, that can make someone say that indeed there is God here. But that God will show himself if we all believe and do whatever God requires to do.
tunatenda ile Mungu anataka tutende.
If we don't do whatever God requires us to do, then our God will not show himself.
Kama hatutatenda kile Mungu anataka, Mungu wetu hata tujionyesha.
And that is the point where you will speak bad things.
Hapo ndipo utaongea maneno mabaya
In your heart will come out bad things.
na moyo wako itatoa maneno mabaya, moyo wako itatoa matendo mabaya.
In your heart will come out bad deeds. Because those bad deeds are the treasures that you are keeping in your heart.
Manake matendo mabaya ni vitu ambavyo umeweka ndani ya moyo wako.
But I believe that you are saved, whereby you have to keep good things.
Naamini kwamba umeokoka, ambayo inapaswa kuweka vitu mazuri, inafaa kukuwa na matendo mazuri, inafaa vizuri.
You have to keep good deeds. You have to behave good. Your characters should show that indeed there is someone in you who is greater than that one of the world.
Matendo yako inaonyesha kwamba kuna mtu ndani yako ambao ni mkubwa kuliko yule mtu wa dunia.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says that whatever you speak comes out of your treasure.
Biblia inasema kile unanena inatoka kwa kile kitu chako cha amen.
Praise God. Your treasure, that is something that you value.
Kitu cha ile kitu ambayo umepea gharama.
If you value bad habit,
Ukipenda tabia mbaya, ukipenda tabia mbaya,
if you value bad behavior, if you value things that are not good, those things that are not pleasing God, those are the things that you will do out there.
ukipenda vitu ambavyo si mazuri, hizo vitu ambavyo impendezi Mungu, hizo ni vitu ambavyo itatenda nje.
But I want to tell you, if you get out of church, you go and you misbehave outside there, I'm telling you, will not come back Life.
Nataka kukwambia, ukitoka nje ya kanisa na uende kutenda matendo mabaya nje, Nakwambia hautarudi tena.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Because you cannot sit here, listen to the word of God, pray to God, and then you go and do your things out there.
Hauwezi keti hapa kusikia neno la Mungu, kuomba Mungu na uende utende matendo mabaya, haitakuwa vyema kwako.
It will not be good with you. If you are decent here, be decent even outside there.
Kama uko vizuri hapa, kuwa mzuri pia nje.
Speak out good things that we have impacted in you.
Ongea maneno mazuri ambayo tumeweka ndani yenu, maanake tunaamini matendo mazuri ambayo tunawaambia siku ya leo itawalinda kule nje.
Because we believe that good deeds that we are telling you today will protect you outside there. Even if you go out, even if there are some sort of demonstration out there,
Hata ukienda kule nje, hata kama kuna maandamano kule nje, na wewe hapa uko na maneno mazuri ndani yako, ulinzi wa Mungu itaenda pamoja nawe.
and you here you have good things, the protection of God will go with you. So don't say that you are one to say good things and yet you are evil.
Usiseme kwamba unataka kutenda maneno mazuri na kweli wewe ni mtu mbaya.
A bad tree will produce bad fruit.
Mti mbaya itatoa matunda mabaya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Choose today.
Hebu chagua siku ya leo.
Are you a bad tree?
Wewe ni mti mzuri.
Are you a healthy tree?
Wewe ni mti mzuri.
Are you a good tree?
Wewe ni mti mzuri.
We want a good fruit.
Tunataka matunda mazuri.
We want to hear that wherever you are outside there, you are making a difference.
Tunataka kusikia popote uliko kule nje unaleta mabadiliko.
The word of God is telling us that we are the salt of this world.
Neno la Mungu linatuambia sisi ndio chumvi wa dunia.
If you are a salt, you know, a salt is just something very small.
Kama wewe ni chumvi, chumvi ni kitu kidogo sana.
You just put a small quantity of a salt
Unaweza weka kidogo sana
into a big quantity of even some fresh vegetable.
kwa mboga ambayo ni mingi,
And that small quantity will dilute everything there, and that thing will become sweet.
na hiyo kidogo italeta mabadiliko kabisa na itakuwa mzuri.
Today, even if you are just a single youth who has said that I want to be a good youth, you stand out there with the word of God, the word that you have heard from here, you will bring a change, because the word of God says that you are the salt.
Kama wewe ni kijana mmoja ambaye ameamua nitakuwa kijana mzuri, unasimama kule nje neno la Mungu, neno ambalo umesikia hapa, utaleta mabadiliko. Manake neno linasema wewe ni chumvi.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
If you are the salt, why do you fear?
Kama wewe ni chumvi, kwa nini unaogopa?
You know, a salt does not fear.
Umejua chumvi haiogopi.
Even nyama ringo mokete sufuria maduong'.
Hata kama ni nyama imewekwa kwa sufuria kubwa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
A sufuria like that one is there.
Hiyo sufuria hiyo kubwa,
You put 3 kilos of meat.
uweke nyama mingi pale
And you just put a small salt that you just small quantity.
na uchukue tu uchukue chumvi tu kidogo na uweke.
Praise God.
Bwana asifiwe.
To chumbi no dhi kelo ndhandhu.
Hiyo chumvi italeta ladha.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now, wadwa neno ndhandhu mikelo oko ka.
Tunataka kuleta ile ladha ambayo unaleta kule nje.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Nikech wasepuonji.
Manake tumekufundisha, tumekupa neno ambao unapaswa kutembea nalo, ambao unapaswa kuambia watu.
Wasemiyi wach. Mowinji wuoth godo oko kacha. Mowinji wach ne ji oko ka. To ka in ja youth maber, mawinjo wach mar Nyasaye, Muma owacho niya, a good person brings good things out of his treasure.
Kama we ni kijana mzuri ambaye anasikia neno, Biblia inasema mtu mzuri analeta mambo mazuri kupitia kile ameweka.
A bad person brings bad things out of his treasure.
Mtu mbaya analeta matendo mabaya ambayo ameweka moyoni mwake.
Kae ok wapuonj joma richo.
Hapa hatufundishi watu wabaya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Wapuonjo ji mondo obed joma ber.
Tunawafundisha muwe watu wazuri.
We are telling you to be a good person.
Tunawaambia muwe watu wazuri.
Change from your character.
Ubadilishe tabia yako, ubadilishe matendo yako, ubadilishe mawazo yako.
Change from your deeds. Change from your thinking. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
If for you to become a good person, for you to become a valuable person to this world,
Ili uwe mtu mzuri, ili uwe mtu wa dhamana kwa hii dunia, uwe mtu wa dhamana kwa hii nchi.
for you to become a valuable person for this country. You know, we don't expect to see you here every day.
Hatutajaribu kuona hapa kila mara uko pale umetulia,
That you are just there sitting. You are not doing something different.
ufanye kitu tofauti.
Yours is just to come and to sit.
Unakuja unaketi tu.
We want to see you producing.
Tunataka kuona ukizaa matunda.
We want to see you bearing fruits.
Tunataka kuona ukizaa matunda.
We want to see you doing something good.
Tunataka kuona ukitenda matendo mazuri, ukileta mabadiliko.
We want to see you making difference. Because if you make a difference, that is when the word of our God
Maanake ukileta mabadiliko, hiyo ndio maana neno la Mungu wetu
will show itself out there.
itajionyesha pale nje.
So you can be sure that on a judgment day, everyone will have to give account of every useless work that he has ever spoken.
Utajua kwamba siku ya mwisho kila mtu atasimama kwa hukumu akisema yale maneno mabaya yote ameshaongea siku ya mwisho.
Chieng' giko, gimoro amora misewacho, misewacho marach, misewacho maber, ibiro duoko penjo.
Chochote ambao umesema, umesema mazuri, umesema mabaya, utajibu maswali, utajibu maswali.
You shall give account for whatever you are doing, for whatever you are saying, the bad deeds that you are doing, those bad thinking that you are thinking.
Chochote ambao unatenda, chochote ambao unasema, matendo mabaya ambayo unatenda, matendo maovu ambayo unafikiria.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Jok mikwinyogo, wach mok iwinji.
Wale ambao unachokoza neno ambao maneno ambao usikii, kuwa mtu mzuri.
Be a good person. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
There is a Bible that says that there was ne nitiere kama nolor
Kuna Biblia ambayo inasema kuna mahali ilifungwa, kuna Jericho ilifungwa, na ilivyofungwa
Jericho. To kaka nolore, to ne nitiere jomoko mane ni oko.
na kulikuwa na wale ambao walikuwa nje.
Praise God.
Bwana asifiwe.
To sama Yesu nodonjo kanyo, to Yesu nofwenyo nitiere jomoko man oko.
Wakati kule Yesu aliingia pale, aligundua kwamba kuna wale walikuwa nje.
Ma Yesu nowuok oko dhi manyo jogo.
Alitoka kwenda kuwatafuta.
Sama noyaw dhoot, joma ne ni oko nodonjo.
Wakati walifungua mlango, wale walikuwa nje waliingia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I want to tell you, if you don't go out,
Nataka kukwambia, ukienda pale nje, usipoenda pale nje uongee nao, hawatakuja ndani.
they can't come in. Praise God.
Bwana asifiwe.
If you don't go out,
Kama hujaenda kule nje, hawawezi kuja ndani.
they can't come in. If are you not going out that you are going out to hang with your friends,
Si kwenda nje mnaenda kupiga sherehe.
you go out to spread the gospel.
Unaenda nje kuhubiri neno.
You go out to talk to your fellow friends.
Unaenda nje kuongea na marafiki wengine.
You go out to display
Unaenda pale kusema,
the word of God that is in you.
kuweka neno la Mungu ambayo iko ndani yako.
You go out to look for the lost.
Unaenda kule nje kutafuta waliopotea.
You go out to talk to those that are left outside,
Unaenda nje kuongea na wale ambao wako nje ili wapate kuja ndani na ili wapate kuokolewa pia.
for them to come in and also to be saved. Praise God.
Bwana asifiwe.
You will give account of whatever you have been saying, of whatever bad things that you have done.
Utajibu swali kwa yoyote ambao ulisema, kwa kila kitu ulipotenda mabaya.
So if you want to give account of good things,
Ukitaka kusema maneno matendo mazuri, inapaswa uwe mtu mzuri.
then you have to be a good person. You have to choose of what you are doing.
Inapaswa uchague kile unatenda.
You have to choose of what kind of trees that you are bearing.
Uchague ni matunda gani unazaa, na kupitia hiyo matunda ambayo utatoa itaonyesha gharama yako kwa neno.
Because by that, fruit that you will be bearing will show your value to the world. And we want to see your value.
Na tutataka kuona gharama yako katika dunia hii.
In this world, we want to see valuable youth.
Tunataka kuona mtu wa gharama, kijana ambaye amejua, yule ambaye anaweza sema maneno mazuri, wale ambao wanaweza saidia wengine, wale ambao wanaweza hubiri neno, wale ambao wanaweza simama na neno la Mungu, wale ambao wanaweza simama katika pengo.
Those youth that are vibrant. Those that can say good things. Those that can help people. Those that can preach the gospel. Those that can stand in the word of God. Those that can stand in the gap. You know, David, when he was at the wilderness, he was doing his things there.
Hauendi pale. Alipokuwa katika jangwani alikuwa anafanya kazi yake, hakuna mtu aliyemjua mpaka siku Yesu alikuja
Nobody knew him until the Lord came and give and got him and bring him out of the picture.
akamtoa ili ajulikane.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Sama ne en e thim kocha, ng'ama nong'eye kata jonyuolne ok nong'eyo ni ma en ng'ama chal nade.
Wakati alikuwa jangwani hakuna yule ambaye alimjua, hata wazazi wake hawakujua ni mtu aina gani.
Gin ne ging'eyo mana ni gin gi nyathi miluongo ni Daudi.
Walijua kuna mtoto ambaye anaitwa Daudi, na kuna Mungu alijua kile ilikuwa ndani ya Daudi, Mungu ambaye alitembea na Daudi, ambaye alimpeleka jangwani.
To nitiere Nyasaye manong'eyo gima ni kuome. Nyasaye manowuotho kode. Nyasaye manotere nyaka e bungu. There is God who knows you.
Kuna Mungu ambaye anakujua, pengine wazazi wako hawakujue.
We our parents, we don't know you. We only know that I have a son.
Tunajua tu tuko na mwana, tuko na kisichana,
I have a daughter. I don't know the kind of fruit that he or she have.
hatujui ni kijana wa aina gani, lakini Mungu anakujua vizuri na kuambia uchague kuwa mzuri.
But only God knows what is in you. I'm only telling you to decide to be good. His parents never knew what he has.
Wazazi wake hawakujua ni mtu aina gani.
Sama ne en e thim kocha nogore matek.
Wakati alikuwa jangwani alipigana sana, alipiga na vita hadi na wanyama.
Nogo lweny mogore nyaka gi le. Praise God.
Bwana asifiwe.
By this time you can be fighting big battles that maybe even your parents doesn't know.
Unaweza pigana vita vikubwa, pengine hata wazazi wako hawajui, lakini wewe mwenyewe unajua uko katika vita.
But you yourself, you know that you are fighting a battle. We don't know what kind of a battle that you are fighting.
Hatujui ni vita gani unapigana, na Mungu anajua kile vita unapigana, na Mungu atajionyesha siku moja, atakutoa pale.
But only God knows the kind of battle that you are fighting. That God will reveal himself one day. And he will get you out of that place. And you will know that indeed we Have nurtured a good servant of God.
Anajua kweli Tumetengeneza mtu mzuri.
Today we want you to be a good servant of God.
Leo tunataka uwe mtu mzuri.
When David get out of the field, even his siblings never knew who he was.
Wakati Daudi alitoka jangwani, hata ndugu zake hawakujua yeye ni nani.
He told them that what is happening here?
Aliwaambia ni nini inatendeka hapa?
I'm seeing people are scaring.
Naona watu wameogopa.
People doesn't want to face this person.
Watu wataki kulenga huyu jamaa.
But I want to tell you, when I was there, I fought a lion.
Nataka kukwambia, wakati nilikuwa jangwani nilipigana na simba.
Praise God. Today we want to find a youth who will tell us that yesterday I fight a very big battle.
Leo nataka kupika kijana ambaye atatuambia leo, jana nilipigana vita vikali gumu sana.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Nago lweny moro.
Nilipiga vita fulani na nilishinda, lakini nawasumbua hii ni kidogo nimeshinda.
To naloyo. Yesu paki. Koro masandouni ma to tin mahingo. Ma e ng'at ma wadwaro.
Huyu ndio mtu tunataka.
Niwach en e ng'at ma wasepuonjo mosewinjo wach modonjo gi iye.
Ni mtu ambaye tumefundisha, amesikia neno la Mungu.
Ok ang'eyo ng'ama nopuonjo Daudi lweny.
Sijui nani alifundisha Daudi vita, jinsi angepigana na simba.
Ok ang'eyo kaka nonyalo liwo simba. To ang'eyo nitiere Nyasaye moro mane puonje kaka oliwo simba.
Najua kuna Mungu ambaye alimfundisha jinsi ya kupigana na simba.
Omiyo nopuonje koliwo simba manogo simba cha bonego.
Alipigana kupiga simba, akaua simba, mwisho wake akakuwa mshindi.
Ma gikone nobedo ga jaloch. To kanodhi e lweny manodhi gore kod Goliath, even his brothers did not believe that he will fight that person.
Alipoenda vitani, ambaye alikwenda kupigana na Goliath, hata mandugu zake hawakuamini kwamba atapigana giant.
But he knew that there is something in him that has helped him even to fight a lion in the wilderness.
Alijua kuna kitu ndani yake ambayo imemsaidia hata kupigana na simba jangwani.
Today I want to tell you, don't fight a physical fight.
Leo nakwambia, hatupigani vita za kimwili, pigana vita za kiroho.
Fight a spiritual fight. If you fight a spiritual fight, you will know that this one is very small for me.
Ukipigana vita za kiroho, utajua kwamba hii ni kidogo kwangu, ninaweza ipiga, naweza itoa hapa.
I can fight this. I can get him out of here. You know, Jesus told his disciples that if you have a little faith, you can tell this tree to uproot itself from here and go plant it somewhere else.
Yesu aliambia wanafunzi, ukikuwa na imani ndogo, unaweza ambia hii mti ijing'oe hapa iende ipandiko kwingine.
I want to tell you something.
Nataka nikwambie, mtu mmoja tu ambaye alijua kitu mazuri ambayo iko ndani yake.
Only one person who knew good things in him. King'eyo gima ber man kuomi.
Ukijua kizuri ambayo iko ndani yako, ukijua kizuri ambayo iko ndani yako, hakuna kitu itakushinda.
King'eyo gima ber man kuomi, to onge gima biro loyi. Ibiro loyo nyaka weche mag lwenje miwinjogo.
Utashinda vita ambayo iko mbele yako.
Ibiro loyo nyaka weche mag lwenje matimre e ndalo.
Utashinda kwa vita ambayo itafanyika.
Ibiro loyo nyaka gima sando chunyi.
Utashinda kile inasumbua moyo wako.
In gima mondo mi ing'e nok igori kod tekoni.
Kitu unapaswa kujua, haupigani na nguvu zako.
Nitiere ng'ama gore kuom ng'wononi.
Kuna mtu anakupigania.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Koro kawuono dware mondo wang'e ni wago lweny mane.
Leo inapaswa tujue tunapigana vita gani.
To in ng'at machal nade?
Wewe ni mtu wa aina gani?
In youth moyie koso in youth madwa mondo otim timbene?
Wewe ni kijana ambaye amekubali ama ni kijana ambaye anatenda matendo yake?
Idwa mondo inyuol olemo mamit koso idwa mondo inyuol olemo marach?
Unataka kutoa matunda mazuri ama unataka kutoa matunda makali?
Daudi kane onyuolo olemo mamit e thim, ma kata ng'ama ne nene bende ne onge, en oduogo timo mana neno.
Daudi alipozaa matunda tamu pale jangwani, hata yule ambaye alikuwa anamwona hakuna, yeye anarudi kufanya ushuhuda.
We want to hear testimonies from you that I was out there, something came to me and I prayed to God na nikashinda.
Tunataka kusikia ushuhuda kwenye vijana kwamba nilipokuwa nje kuna vita ilinikujia na niliomba Mungu na nikashinda vita.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mane e ng'ama wadwaro.
Huyo ndio mtu tunataka.
Mane e ng'ama ong'eyo wach man kuome.
Huyo ndio mtu anajua kile iko ndani yake.
Mane e ja youth mong'eyo gimoting'o.
Huyo ni kijana ambaye anajua kile iko ndani yake.
Mane e ja youth mong'eyo kama dhiye.
Huyo ni kijana anajua mahali anaenda.
Mane e ja youth mong'eyo Nyasaye mipuonje.
Anajua Mungu anayefundishwa, ambaye anaweza simama na neno na aseme kwamba Mungu,
Manyalo chung' kod wach mowach ni Nyasaye, ka ng'ani ema osehinyo bedo ka hinyo dalawa, to an ema pod an gi teko.
kama huyu ndiye ameibu kuwa sababu, mimi ndio bado niko na nguvu.
Kawuono adwa nyisre ni nitiere Nyasaye moro mosewuotho koda e bungu kane an mana kenda.
Leo itajionyesha kwamba kuna Mungu ambaye ametembea nami jangwani.
Yesu opaki.
Kama nilikuwa peke yangu, alikuwa peke yake jangwani.
Ne en kende e bungu. Sama iwuotho unakwanga peke yako.
When you are walking you are alone.
You always go there alone. We are not there with you.
Unakuanga peke yako, hatuko pale na wewe.
You are the person who knows the battles that you are meeting outside there.
Wewe ndio unajua vita ambavyo unakutana nayo nje na matendo mazuri ambayo unatenda, matendo mazuri ambayo tunasema, matendo ambayo tunawafundisha mazuri.
And from the good deeds that you are doing here, from the good things that you are saying here, from the good teachings that you are getting from here, if you go there, you go a victorious person.
Ukienda pale unakuwa mtu wa ushindi.
Even if what comes may, you remain stand firm.
Hata nini itakuja, unabaki ukisimama imara.
And you say that I was there, I defeated it.
Unasema nilikuwa pale, nilishinda.
Today, I know that you will not defeat me.
Leo najua haitanishinda, manake kuna mtu ndani yangu ambaye ananipigania.
Because there is someone in me who is fighting for me. There is a God who is fighting for you.
Kuna Mungu anakupigania.
There is a God who is fighting for you.
Kuna Mungu anakupigania.
Only what you need to do is to believe in yourself and say that I believe in myself that I will not be defeated.
Kile unapaswa kutenda ni kujiamini kwako. Useme nimejiamini kwangu kwamba sitashindwa.
David believed in Himself.
David alijiamini, akasema huyu mtu leo nitamuua.
And he said that this person, today I'm going to kill you. I want to tell you, youth, today you are going to tell that thing that I am going to defeat you.
Nataka kukwambia kijana, leo utaambia hiyo kitu, nitakushinda, nitakuua,
I'm going to kill you. Your head will lie in our house because I know the God I serve.
kichwa yako italala kwetu, manake ninajua Mungu ninaabudu.
That is the God that we want.
Huyo ndio Mungu ambaye tunataka.
That is the God that we want.
Huyo ndio Mungu ambaye tunataka.
The God that can fight for you, even if you are alone.
Mungu ambaye anaweza kupigania hata kama uko peke yako.
The God that can be with you, even if you are alone.
Mungu ambaye anaweza kuwa na wewe hata kama uko peke yako.
The God that can give you victory, even if there is no one around you.
Mungu ambaye anaweza kupa ushindi hata kama kuna mtu katikati yako.
The Lord that can protect you, even if no one is giving you a helping hand.
Mungu ambaye anaweza kukulinda hata kama kuna mtu yeyote yule anakupa mkono wa usaidizi.
That is the Lord that we want.
Huyo ndio Mungu ambaye tunataka.
Nobody gave David a helping hand, but he himself, he fought and defeated Goliath.
Hakuna mtu alisaidia Daudi, lakini yeye mwenyewe alisimama akapiga Goliathi.
I want to tell you today, you, even if you are just a young person, you should not look upon someone to help you.
Nataka kukwambia kijana, hata kama wewe ni mdogo, haufai kutafuta mtu akusaidie.
Even if it is what situation you are passing through, just say that, God, you know me.
Iwe ni hali gani unapitia, ambia Mungu unanijua, niko ni mtoto wako.
I am your child. Praise God.
Bwana asifiwe.
That one you cannot even chase from school.
Hauwezi fukuzwa hata shuleni, ati enda uende shuleni.
That go and come and bring money. Your God will fight for you there.
Mungu wako atakupigania pale.
Your God will just tell teachers that he will bring money.
Mungu ataambia walimu, ataleta pesa, wazazi wataleta karo.
Parents will bring fee. If you are a good youth, that one will happen to you.
Kama wewe ni kijana mzuri, hiyo itakutendekea, hiyo itakutendekea.
That one will happen to you. I know there are some other youths here.
Najua kuna vijana hapa tangu waanze kwenda shuleni wajawahi fukuzwa karo.
Nyaka ne gichak dhi school. Pok oriembgiga. Niwach ang'o?
Sababu gani?
Nyasachgi ema mako jopuonjga.
Mungu wao ndiye anashika hata walimu, anaambia walimu kwamba wazazi wake wataleta pesa, kwa sababu Mungu anajua kitu iko ndani yako.
Nyiso jopuonj ni nyathini, jonyuolne biro kelo pesa. Niwach Nyasaye ong'eyo gima ni kuomi. Praise God.
Bwana asifiwe.
To Nyasaye kong'eyo ok ohero ga ka wiye kuot.
Mungu hataki aibishwe.
Ni nyathi ng'ama owar riembo e skul.
Mtoto ambaye mkono amefukuzwa atakaa nyumbani.
Ni dhi bet e ot. Yesu opaki. Owari jonyuol ti bende owari.
Wamekuwa wazazi wako wameokoka.
In ja youth mowari jonyuol bende owari.
Kijana ambaye ameokoka hatunafukuzwa.
To pod iriembi kiwuok e skul. Ng'e ni in ema in gi makosa.
Jua wewe ndio uko na makosa kama kijana, haujaomba Mungu.
Pod ok ilamo Nyasaye mochopo kama mako jopuonje ka.
Ikafika mahali analeta pesa, anasema huyu mtoto wazazi wake wataleta pesa.
Ma giwacho ni nyathini to jonyuolne biro kelo pesa. Ing'eyo gimomiyo giwacho kamano?
Kwa nani gani anasema?
Niwach gineno matunda mabeyo mawuok kuomi.
Wanaona matunda mazuri ambayo inatoka kwako, hata kama kuna karo watakupoteza.
Giwacho ni kapo ni ionge e skul to gidhi lalo. Yesu opaki. To ka in gi matunda maricho, to in e number one e list.
Ukiwa na matunda mabaya, wewe unakuwa na mwongozo wa Idala, enda nyumbani, enda nyumbani.
Go home, praise the Lord. Go home, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Go home, praise the Lord.
Rudi nyumbani,
Because matunda mawuok kuomi en matunda mak mor kata jopuonjni.
manake matunda ambayo iko ndani yako ni matunda ambayo ifurahishi hata walimu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I want to tell you, bed kod matunda mabeyo ma kata in mana e ang'o nitimo kata kos mane to onge chieng' mibiro wach ni kel pesa.
Nataka kuambia, zaa matunda mazuri, hata kama uko peke yako, hata kama ni kosi gani unatenda, hakuna siku utafukuzwa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyasaye picha picha mana kawuok kuom gik mabeyo man kuomi.
Mungu anafungua njia kwa kutika mbele baba ziko ndani yako, vitu inatendeka kwa sababu ya mambo mazuri ambayo inatoka ndani yako.
Gik moko timore atima niwach gik mabeyo mawuok kuomi. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ago Nyasaye erokamano kuom wach mwasewinjo.
Ninashukuru Mungu kwa neno ambalo tumesikia.
Nyasaye mondo ogwedh ng'ato ka nitiere kama omaki to wago chongwa piny mondo wago Nyasachwa erokamano nikech mae sa to kendo mae sa maber mowinjo Nyasachwa miye duong'.
Mungu abariki mtu. Kama kuna mahali ameipata, tupige magoti tuombe, tupigie Mungu shukurani, maanake ni muda, hii ni wakati mzuri ambao Mungu anapaswa kuinuliwa.
Nitiere gik matek ma wakale to kata kamano seche moko jayuth kikale wach moro penjri ei chunyi ni ang'o mosetimo maber kata ang'ono masetimo marach manyalo miyo gima kama timre.
Kuna mambo ambayo tunapitia, lakini pengine kijana, unapopitia jambo fulani, jiulize moyoni, ni nini nimetenda mazuri, nini nimetenda mabaya ambaye inaweza fanya hiki kinitendekee.
Nitiere ng'at ma niluongo ni Dorcas Nyakecho.
Kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Dorcas, wakati alilala, wamama walilia wakikumbuka kile alikuwa akitenda, manguo alikuwa akiwaoshea.
Chieng' manonindo, mon noywak ka giparo mana gima notimonegiga, lewni manotwang'onegiga. Ibe inyalo ywak ne Nyasaye, iwach ni asenyuolo matunda mabeyo, to en ang'ono momiyo gima kamae timore e ngimana?
Wewe pia unaweza mlilia Mungu, mwambie nimezaa matunda mazuri, ni nini sababu gani hiki kitu bado natendeka?
Inyalo penjori e chunyi, asebedo ng'ama ber, aserito wach mar Nyasaye, asewuotho kod wachni, asetimo kaka Nyasaye dwaro, to kata kamano ang'o momiyo matimorena?
Unaweza jiuliza, nimekuwa mtu mzuri, nimelinda neno lako, nimetembea na hili neno, nimetenda jinsi Mungu anataka, lakini bado kwa nini bado natendeka?
Nyasaye biro winjo ywakni kisebedo ng'at maber.
Mungu atasikia kilio chako kama umekuwa mtu mzuri.
Agoni Nyasaye erokamano.
Ninashukuru Mungu, Mungu ambaye anaweza ongea na watu wake, Mungu ambaye ameongea na watu wake.
Nyasaye manyalo wuoyo kod joge. Nyasaye mondo obi ogwedhu. Erokamano Nyasaye manyalo weche duto.
Barikiwe sana.
Iwinjori kendo iber jakwath.
Iwinjori Nyasaye nyalo.
In pod ok oloyi in Nyasachwa.
Onge maromo kodi.
Onge mwanyalo pimi godo Jehova.
Iwinjori Nyasaye mangima.
Iwinjori okinyi machalo kama.
Iwinjori Ruodh nyalo.
A Nyasaye manyalo weche duto.
You are worthy this morning.
A Nyasaye matimo kare.
We honor you, King of Glory.
In emiromo, in emiber.
You are worthy, Lord.
Amiyo nyingi duong' ja Nazareth.
You are worthy.
Jehova Nyasaye man gi teko.
Jehovah, may you help us to bear good fruit.
In Nyasaye man gi nyalo. In Nyasaye mowinjore.
Help our children to bear good fruit.
In Nyasaye makelo duong'. Amiyo nyingi Duong' a Jehova, nikech ng'ama nyalo pimi godo Jehova pod ok ayudo.
In the name of Jesus, help our children to bear good fruits, oh God.
Ng'wono ni gi nyaloni Jehova Nyasaye, we mondo wanyuolie Jehova, wagoli olemo mabeyo manyalo miyo nyingi duong', olemo mabeyo Jehova manyalo ting'o nyingi malo.
In the name of Jesus, we send you, Lord, be their shepherd. In the name of Jesus, Father, we pray, may you have mercy, Lord, upon our children.
Nyasaye winjori kendo iber.
Have mercy, Lord, upon our youth.
Amiyo nyingi duong' Nyasach polo gi piny, amiyo nyingi duong' Nyasach nyalo.
Have mercy, Lord, upon our country.
A Nyasaye mok lo, a Nyasaye mowinjore, a Nyasaye man gi duong', a Nyasaye man gi teko.
In the name of Jesus. Have mercy, Lord. Have mercy upon our youth, oh God.
Kawuono kod okinyi sama wago chogewa piny Jehova, wating'o nyingi malo Jehova ne wach romo.
May you have them, Lord. Help them, King of Glory, to bear good fruit in the name of Jesus.
In e Nyasaye maber, in e Nyasaye maber, in e Nyasaye maler, in e Nyasaye maduong', in e Nyasaye makonyowa.
Help them, King of Glory, to bear good fruit in the name of Jesus. May you protect them, Lord, on the way, Lord.
Jehova, nyithindwagi aketogi e lweti.
May you be their shepherd.
Nyasaye, nyithindwagi aketogi e lweti mondo ane nyaloni, ane tekoni, ane lochni, ane adierani, ane ng'wononi.
Let their rod bring them back to you, Lord. In the name of Jesus.
Jehova, kiketo wecheni mabeyo ei chunygi Nyasaye, mondo gibed nyithindo mabeyo maluongo nyingi kinde duto, mong'eyo wecheni makare mapod ok lo.
Ongerewa ni Nyasaye nyaka
Nyasaye ma wen gaguon. Amiyo nyingi duong' weche beyo.
ongerewa, ongerewa,
Erokamano Nyasaye maber. Erokamano Nyasaye ma jateko.
ongerewa ni Nyasaye ngima manyaka chieng' we mondo ong'ere.
Erokamano Wuora. Iber kendo iwinjori nyanyalo.
Ongerewa, ongerewa ni Nyasaye ngima manyaka chieng' we mondo ong'ere. Ongerewa, ongerewa ni Nyasaye ngima manyaka chieng' mondo ong'ere. Ongerewa, ongerewa,
Asante
ongerewa ni Nyasaye ngima manyaka chieng'.
Asante. Asante.
In emiromo Nyasaye mangima. Thank you, Jesus, oh God.
I love you, Lord,
We pray this morning, King of Glory.
for your mercy never fails me.
Have mercy upon our children. May you be their shepherd, oh God.
All my days I've been held in your hand.
Let your rod bring our children back in the mighty name of Jesus. We declare our children shall not perish in the name of Jesus.
From the moment that I wake up till I lay my head,
They shall not perish, O Lord, in demonstration in Jesus' name. Father, we cry for our nation, O God.
I will sing of the goodness of the Lord.
Have mercy, Lord, oh my Father. Father, we are crying as mothers, O King of Glory.
I love you, Lord,
Have mercy upon our country, Lord.
for your mercy never fails me.
Have mercy upon our children, O King of Glory.
All my days
Let your rod bring our children back in the mighty name of Jesus.
I've been held in your heart.
You are worthy, King of Glory.
From the moment that I wake up
We establish your salvation upon our children. You say that God, you are going to pray.
till I lay my head, all
We are going to pray, O King of Glory. Father, you are going to declare, oh my Father.
of the goodness of God.
And you, Lord, you are going to establish. Father, we declare our children shall not perish in the name of Jesus.
All my life you have been faithful.
In the name of Jesus. Your rod will bring them back in the name of Jesus.
All my life you have been so, so good.
May you be their shepherd, oh God. In the mighty name of Jesus. We declare good fruits upon our youth, oh God. You say that you are going to declare, and you, Lord, you are going to establish, oh God. Lord, I'm standing here as a mother, oh God. I'm standing as a mother. Our youth shall not perish. They are not going to perish, Jehovah, in drugs, oh God, in demonstration, oh Lord.
I will sing of the goodness of God.
In the name of Jesus, oh God. In the mighty name of Jesus, I pray. In Jesus' name.
All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath I am able, I will sing of the goodness of God.
Lord, you're so good. You're so good. I will sing your goodness. We love you, Lord. We love you, Jesus. We'll sing your goodness. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. We thank you.